Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, anayetubariki ni Bwana Yesu. Ninamjua
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, mahali popote pale ambapo tumepata neema katika Jumapili hii nyingine ya kuweza kumshukuru na kumwabudu Mungu wetu. Ninapenda kuwakaribisha watoto wa Mungu mahali popote ambapo tupo, tuingie katika madhabahu takatifu ya Mungu wetu katika siku aliyoifanya Bwana. Nitasoma Zaburi ya siku hii ya leo, Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 nitasoma kuanzia mstari wa 33 mpaka ule wa 40, kisha tutafungua kwa sala, alafu tutakaribisha watumishi wa Praise and Worship Team kwa ajili ya maandalizi ya kusikia ujumbe wa siku hii ya leo. Tusikie Zaburi yetu ya siku, Zaburi ya 119 mstari wa 33 mpaka mstari ule wa 40. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: E Bwana, unifundishe njia ya amri yako, nami nitashika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Mstari wa 37, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia zako. Umthibitishie mtumishi wako ahadi yako inayohusu kicho chako. 39, uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Mstari wa 40, tazama nimeyatamani mausia yako, uniuishe kwa haki yako. Amen.
Amen.
Si naomba tufungue kwa sala. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kutupa neema nyingine katika siku hii nyingine, siku ambayo umeifanya wewe Mungu Yehova mtakatifu wetu. Tunapoanza ibada hii takatifu, wewe Mungu, tunajiachilia chini ya mbawa zako, chini ya uwepo wako, chini ya Roho wako Mtakatifu. Mungu, tushike na kutuongoza katika kicho chako, katika kweli yako. Mungu, achilia neema yako na rehema zako katikati ya madhabahu hii takatifu ambayo inakwenda kusimama na kunena kufikisha ujumbe ambao wewe Mungu umeupitisha katika siku hii ya leo, siku maalum ambayo umetupa tunapoanza ibada hii takatifu. Ee Jehova Mungu wetu, mawazo yetu yatulie mbele zako, fikra zetu zitulie mbele yako. Mungu, tunaweka ulinzi wako katika jengo, katika madhabahu, katika parking lot au maeneo ya maegesho ya magari yetu. Tunaweka utiisho Mungu wa Roho wako Mtakatifu upate kuonekana na kutamalaki katika mitandao ambayo maneno yako ibada hii inakwenda kurushwa moja kwa moja kwa ajili ya kuwafikia watoto wako mahali popote pale walipo. Makazi ya watoto wako yote Mungu tunayatiisha chini ya mamlaka yako, ili Roho wako Mtakatifu akapate kunena na kila moyo wa watoto wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Mungu, ndimi zetu zinapata kulikiri jina hilo na kila goti linapata kupigwa kwa ajili ya jina lako. Ni katika Yesu Kristo Mungu, tutumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wako. Tutumie ili tufikishe ujumbe wako kwa watoto wako sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Basi naomba niwakaribishe watumishi wa Mungu Praise and Worship kwa ajili ya wimbo wa kutuandaa na ujumbe wa siku ya leo. Karibuni watumishi.
Asante.
Amen.
Amen, amen. Mungu wetu ni mwema na hakuna kama yeye. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kulitukuza jina lake kwa wema wake kwetu. Mungu amekuwa mwema sana na mwaminifu. Sijui kwako wewe, lakini kwangu Mungu amekuwa mwema sana na mwaminifu, na ananishangaza. So tuna kila sababu ya kumshukuru na kumrudishia sifa na utukufu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema sana, kwa sababu wewe umekuwa mwema, umetupenda, umetukumbuka hata pale ambapo sisi tulikusahau, hata pale ambapo tulikukosea, hata pale ambapo tulikwenda kinyume na mapenzi yako. Wewe umebaki kuwa faithful kwetu, umebaki kuwa Mungu unayetupenda na kutujali na kutusubiri na kutusamehe tunapokuja kwako kwa moyo wa toba. Tunalibariki jina lako Mungu, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Baba, naendelea kuikabidhi ibada hii mikononi mwako. Najua ilikwisha kukabidhiwa mikononi mwako, na najua tayari presence yako iko mahali hapa Mungu, lakini naendelea kuomba Mungu wangu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaomba nisiwe kizuizi cha kuzuia wewe kuwafikia watu wako, bali Mungu mimi nikapungue sana, wewe ukazidi na ukazidi kuonekana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninajua kabisa kwamba sistahili wala sifai, lakini kwa neema yako Mungu wangu umechagua kusema kupitia mimi, nami nalikabidhi mikononi mwako kama chombo ambacho ni kidhaifu sana na ambacho hakifai kabisa, ila kwa neema yako ambayo inapatikana kupitia damu ya Yesu ndio maana nimesimama mahali hapa. Roho Mtakatifu, ninakuomba utake over. I ask you to use me as a vessel, my body, my spirit and my soul. Ukanitumie Mungu kwa ajili ya utukufu wako na kushukuru kwa damu ya Yesu inayoninenea mema na kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen, amen. Basi twende moja kwa moja kuangalia maneno ya Mungu. Tutaanza na Wakorintho wa kwanza sura ya 16, mstari wa 13 mpaka wa 18. Wakorintho wa kwanza mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 3 mpaka wa mstari wa 13 mpaka wa 18. I'm so sorry, nani yangu sijui iko wapi. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 18. Haleluya, nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno ya Mungu yanasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. Watiini watu kama hawa, na kila mtu afanye kazi pamoja nao na kujitaabisha. Nami nafurahi kwa sababu ya kuja kwao Stefana na Fortunato na Akaiko, maana hawa wamenikirimia kwa wingi yale niliyopungukiwa kwenu, kwa maana wameniburudisha roho yangu na roho zenu pia. Basi wajueni sana watu kama hawa. Lakini emphasis yangu iko kwenye mstari wa kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Basi watumishi wa Mungu, katika kipindi hiki ambacho tunaishi sasa hivi, ambalo kanisa lipo, nisiseme kanisa, niseme mahali ambapo ulimwengu upo, tunaona mambo mengi yanatendeka, tunaona vitu vingi vinatendeka, lakini sisi kama watoto wa Mungu tunalo pia neno la Mungu linatuambia majira na nyakati tulizomo. Majira na nyakati tulizomo. Ndio maana ni muhimu sana sisi kama watoto wa Mungu kujua majira na nyakati tulizomo. Kuna vitu vingine vinatokea au vinafanyika kwenye maisha, tunashangaa kama watoto wa Mungu, tunashangaa kama watu wengine ambao hawajui, lakini sisi Anawahamasisha, anawatia moyo. Kesheni, anasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Kwa nini alikuwa anawaambia kwamba fanyeni kiume? Na ni nini maana ya kufanya kiume? Maana ya kufanya kiume ni kufanya kwa uhodari, kufanya kwa nguvu, kufanya bila kuogopa, kufanya bila kutetereka. Mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Sasa hili neno linatuambia nini sisi, mimi na wewe leo? Sisi kama watoto wa Mungu, siku ya leo neno la Mungu linatukumbusha. Nilipokuwa namuomba Mungu kwa ajili ya hiki kipindi kwamba Mungu, okay, ninaenda kushare nini? Kwa sababu kama Mungu hana kitu cha kusema, then mimi nitakuwa sina kitu cha kusema. Ninajua Mungu always ana kitu cha kusema, lakini anaweza kuwa na kitu cha kusema kwa kupitia kwa mtu mwingine, sio kupitia kwangu. Na kama sio mimi, then sitakuwa na cha kusema. Kuna mwingine ambaye atakuwa ameandaliwa. So nikawa nauliza Mungu, okay, what am I going to say Baba? Nikaomba, nikaomba. Mwisho nikasema si nipige mchungaji nimwambie kwamba najua itakuwa last minute, lakini baadaye nashukuru Mungu, Mungu akaniletea hili neno na maneno mengine ambayo nitasoma. Kwa kipindi ambacho tulichomo, tunapita mambo mengi katika dunia hii. Kuna vitu vingi kama ambavyo watu walikuwa kwenye Bible study juzi, nilishare kidogo. Kuna majaribu ya kila aina, kuna shida za kila aina, kuna dhiki za kila aina, kuna magonjwa, kuna challenges za finances, kuna challenges kwenye ndoa, kuna challenges kwenye community, kuna kuchukiana, kuna kutendeana mabaya, kuna kusengenyana, kuna everything is there. Lakini Mungu anataka nini kutoka kwetu sisi kama watoto wa Mungu? Bado sisi ni watoto wa Mungu na Mungu anatuangalia, anataka tutende kama Mtume Paulo anavyosema kwamba kesheni, msimame imara katika imani. Kusimama katika imani ni nini? Kusimama katika imani, moja, unaweza kusema kwamba ni kuendelea kumwamini Mungu hata kama uko katikati ya moto, hata kama unapitia mambo magumu, you still continue to stand, unaendelea kumwamini Mungu. Lakini pia kusimama katika imani ni nini? Maneno ya Mungu anasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. Alafu tena maneno ya Mungu hiyo hiyo Waibrania 11 inasema kwamba kila anayekuja kwa Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Everybody who comes to God must believe that God is and that he is a rewarder of those who seek him diligently. Kila anayekuja kwa Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo na Mungu huwakirimia wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii. And bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anasema kesheni, simameni katika imani. Endelea kumwamini Mungu, endelea kusimama na kujua Mungu anasema nini kuhusu situation yako. Na pia imani, hauwezi tu kuwa na imani hivi hivi. Uwe na imani au tuwe na imani, lakini tuendelee kuishi katika maisha ya utawa na maisha ya kumpendeza Mungu, huku tukiendelea kumwamini. No matter what you are going through, no matter kitu gani unapita, haijalishi, lakini imani yako Mungu anataka iendelee kusimama. At the same time uendelee kutembea sawa na mapenzi yake. Kesheni. Kukesha manake nini? Watch, be alert, be awake. Na how do you become alert? Unakesha, sio kwamba unakaa macho hulali. Kesheni kwenye maombi. Be a prayerful person. Uwe mtu wa maombi, udumu katika maombi, udumu katika kusoma neno la Mungu. Be alert. Angalia maneno ya Mungu yanasema kwamba yule mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye yuko anatembea tembea, nani atakayemeza? So tukilala atakumeza kwenye mtego fulani, atakumeza eneo fulani, atakumeza eneo fulani. Mara nyingi shetani anatumeza kama tunavyojua sisi wote. Kuna maeneo fulani tumemezwa, kuna maeneo mengine we are doing well and very good, lakini kuna maeneo mengine tumemezwa kwa sababu we were not watching enough to see which area, ni mahali gani nimeacha mlango wazi ambapo shetani ataingia kuja kuniharibu au kuniangamiza. So kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mkawe hodari, fanyeni kiume.
Katika neno la Mungu, kudumu katika maombi, kudumu katika kuyatenda hayo maneno ya Mungu, sio kuyajua tu, kuyajua, kuyatenda, kwa sababu unapojua neno la Mungu, then you are knowing God. And when you know God, because you cannot have faith in somebody you don't know. Huwezi kuwa na imani katika mtu ambaye humjui mpaka uwe unamjua. So tunaposoma neno la Mungu tunamjua Mungu. Tunapodumu katika maombi, Mungu anatupa revelation, anatufunulia vitu mbalimbali, anatufundisha, anatupeleka hatua nyingine ya kumjua Mungu. Kwa hiyo tukeshe katika maombi, tusimame imara katika imani, na imani yetu itaimarika kwa sababu tunamjua Mungu na tumesimama ndani ya Mungu na tunakuwa hodari. Lakini mstari wa 14 unasema mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mambo yetu yote yatendeke katika upendo. Kila tunachosema, kila tunachofanya, kila tunapokwenda, kila tunachoangalia kikawe kinafanyika katika upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Hii Biblia yote ukijumlisha, au Waingereza wazungu wanasema if you sum up this Bible, like the whole thing is love. Without love you are nothing. Ni kama upepo uvumao. Hata ujitoboe macho useme mimi nimeokoka, utoe mali zako zote uwape maskini, ufanye vitu vyote ambavyo yani watu watakuwa like oh my God, oh my God. Lakini kama moyoni mwako hauna upendo, watumishi wa Mungu, without love you are nothing. Everything you do is in vain. Kila unachokifanya unakifanya in vain. Kama you are doing it, so you have to ask yourself, I'm doing this, is this out of love? Yaani Mungu atusaidie to search ourselves and to see where we are standing. Am I doing this? Is this out of love? Ninakuja hapa kanisani kuhudumu. Is it out of love? Juzi niliongelea true worship, ibada ya kweli kwa Mungu. Ibada ya kweli inatakiwa itoke ndani ya moyo. Inatakiwa itoke ndani ya moyo. Unapokuja kanisani unakuja kwa sababu unampenda Mungu. Unatumika kwa sababu unampenda Mungu. You are not doing it for any other reason but because you love God and because you love the people of God. Na nikasema kwamba your true worship, when you come here, unapokuja hapa kwa moyo wa upendo kwamba nampenda Mungu na wapenda watu wengine na ninataka injili iende mbele, that is then a true worship to God from you. Ninapo choose to forgive, no matter how bad the situation was. Hiki kitu mchungaji mimi kimenisaidia sana. Yaani hili somo Mungu alianza kudili na mimi mwenyewe. Kimenisaidia kweli. Every time nikitaka kusema kitu au nikitaka kufanya kitu, I have to remember, is it a worship before God? Hii ni ibada ya kweli kwa Mungu. And then I refrain. Narudi nyuma. Najiambia hapana. Sometimes we learn things the hard way. But Mungu anataka tufanye kila kitu. Watumishi wa Mungu ambao tuko hapa na ambao mko Facebook na ambao mnasikiza kwa njia ya simu, upendo ndio uliofanya Mungu akamtoa mwanae wa pekee akaja duniani. So this whole thing we are doing is love. God is love. So tufanye mambo yote katika upendo. Tuende kuangalia Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 17. Wakolosai 3:12 mpaka 17. Maneno ya Mungu yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi zaidi ya hayo, vivyo na ninyi zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, Mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika heshima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu mpendwao, jivikeni moyo wa rehema. Moyo wa rehema ni nini? Kumrehemu mtu ni kumsamehe au kuachilia. Utu wema, tunajua utu wema ni nini, na utu wema wetu uwe utu wema ambao kweli ni utu wema ambao unatokea ndani. Usitende utu wema wakati niko mbele yako au wakati uko mbele yangu ndio nakutendea wema, lakini nikigeuka au ndani ya moyo wangu hakuna wema. Tukumbuke kwamba God searches the heart. Na sisi tunaimwangalia kumpendeza ni Mungu peke yake. Hatuangalii kumpendeza mwanadamu awaye yote. Naweza nikampendeza mchungaji, naweza nikampendeza mume wangu, naweza nikawapendeza ndugu zangu, lakini kama Mungu, nyinyi mtaona, si mnaona huku nje kwenye kasha, hili kasha lililolibeba, nitasmile, nitakupa hug, nitaongea vitu vizuri, nitafanya vitu vizuri, but in my heart, what is in my heart? It's only God who knows that. Na kile kilichoko ndani ya moyo ndio kile ambacho Mungu anadili nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. So it's our job to search deep in our heart. Maandiko ya Mungu yanasema kwamba moyo ni mdanganyifu nao umejaa ugonjwa wa kufisha. So we really have to search what is in my heart. And when he says your heart, it doesn't mean huu moyo unao pump damu ndani ya mwili wako. Your heart is your mind, is your body, spirit and soul, your soul, you, your personality, where you think, where you love, where you hate, where you smile, where you are angry. Hiyo ndio your heart ambayo anazungumzia. Search that. What is in there? Is what in there ndio unacho display nje. Au una manipulate, you are displaying something different, but what is in there is different. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. So ngoja niangalie kama naweza kusoma bila mwangu. Anasema kwamba utu wema, unyenyekevu, humility. Kitakachotukosesha wengi kuingia mbinguni, au kinachotukwaza wengi, au kinachotufanya tusiweze kufika pale Mungu anapotaka tufike ni pride au kiburi. Anasema humility. Humility ni unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Hata kama unajua kwamba unajua sana, be humble. Hata kama unajua kwamba labda wewe ndo yani you are everything, labda be humble. And you cannot be humble without love. You have to love to have humility. Mungu anasema kwamba anawapenda wanaojishusha kwa sababu in due time atawainua. Niko sawa? Okay, sorry. Ukijishusha Mungu atakuinua. Ukijiinua Mungu atakupiga chini kabisa flat. Humility is very important. Mungu atusaidie kutupa roho ya humility au roho ya unyenyekevu. Tukiwa na roho ya unyenyekevu, tutawaheshimu wengine, tutawapenda wengine, tutaweza hata kusamehe, tutaweza hata sometimes we fail to forgive because we are so prideful. Ataniambiaje mimi hivi? Anajua mimi ni nani? Anajua kwamba mimi sijui nini, mimi sijui nini. It does not matter, watumishi wa Mungu. Haijalishi, sisi wote ni wanadamu, tumeumbwa na Mungu. Haijalishi una pesa kiasi gani, haijalishi una pesa kidogo kiasi gani, haijalishi umesoma mpaka darasa la ngapi, haijalishi who you are. Humility, humility, humility. The only way up in the kingdom of God is down. In the kingdom of God, if you want to go very high, you have to go down. Be a servant. Serve others. Watumikie wengine. Useme kwamba mimi bwana ni mzee wa kanisa, nitapangaje viti? Mimi bwana ni mzee wa kanisa, nitatoaje masahani hapa? Nilikuwa na shughuli labda chakula, mimi siwezi kutoa, mimi ni kiongozi wa maombi, au mimi labda mimi ni praise and worship leader, au mimi labda mimi ndo mimi mama Kajuna bwana, kwani hawanijui mimi ndo nahubirigi, nahubiri huku nahubiri huku.
Mimi nitafanyaje hiki? We are called to be servants. Number one calling is to be a servant. Haijalishi title uliokuwa nayo. Be a servant, be humble and serve others. As you serve others, you are serving God. And that is a true worship to God. Huo ndio Ukristo wa kweli. Na nikwambie, sometimes we complicate, mchungaji, tuna complicate sana Ukristo to the point that we forget the